Na tukisalia pwani ni kwamba Taita Taveta ni mojawapo ya kaunti ambazo zimezidi kushuhudia idadi kubwa ya watu wanaougua uvimbe wa ubongo. Hali hiyo imesababisha wadau wa afya kutoa hamasisho kwa jamii kuhusiana na ugonjwa huo. Keith Simiyu na maelezo zaidi.
Wakazi walifika katika hospitali hii ya rufaa ya Moi hapa Voi, baadhi yao wakiwa waathiriwa wa uvimbe wa ubongo na familia zao. Ronald Mwabili ni mzee mwenye umri wa miaka 62 na amekuwa akiugua uvimbe wa ubongo kwa zaidi ya miaka 30 sasa.
Ya kumbeba, kumweka kwa wheelchair.
Hali yake si nzuri, mkewe akilazimika kuwa mlezi wake tangu aanze kuugua.
Imekuwa si jani rahisi kwangu mimi, manake kumbuka ameanza shida tangu 1990 mpaka leo ni 20, tuseme sasa ni 10 years tangu afanyiwe hii ya 2011. Amekuwa kwa hii condition 10 years ya kumbeba, kumweka kwa wheelchair, kumbeba, kumrudisha kitandani, kumwoshea kitandani, kumfanyia kila kitu pale.
Mwabili alikuwa mwalimu na amefanyiwa upasuaji zaidi ya mara tatu. Sasa amepoteza uwezo wa kujieleza, mkewe akikabiliwa na changamoto si haba.
Kuanzia 1990, imagine our first born alikuwa tu yuko class 1 tukianza hizo shida zote, but tumemanage. Class 1 ndio alikuwa huyo, ndio alikuwa first born wetu. We were very young, yeye hata alikuwa hajafikisha 30 years. Na tumekaa, Mungu ametuwezesha na hiyo marriage imesimama hivyo mpaka watoto wetu wamekuwa wakubwa, wakuoa wameoa, wakuolewa wameolewa.
Wataalamu walioitembelea hospitali hiyo wakisema waathiriwa wengi hawana ufahamu kuhusu ugonjwa huo na hugundua wanapougua kuchelewa.
We want to create awareness on is how we can be able to pick these tumors early enough, make the diagnosis as soon as the patient starts experiencing the signs and symptoms of a brain tumor, do the necessary imaging and other tests so that we can be able to start the treatment of these brain tumors early enough before they become too severe for any improvement.
Patients who have been diagnosed with brain tumors can access quality health care, and then we advocate that this healthcare is affordable because the total healthcare for brain tumors is not cheap when you consider that a patient come from various parts of Kenya.
Hata hivyo, wito umetolewa kwa jamii kutowatenga walioathirika, kwani wanahitaji kutunzwa kwa ukaribu wanapoendelea na matibabu. Keith Simiyu, Runinga ya Citizen.